Good morning, good afternoon. When it comes to pure comedy mixed with real life vibes, nobody does it better than Oga Obinna. And this time things goes even grace on Riba when he teamed up with Dappa M and Pamela Eli on the show. From the first minutes, the chemistry was on the other level. Obinna came with his usual energy, throwing wit jokes left and right, while Dappa M added that calm, that revenge humor that always catches people off guard. See how they are eating together with Omosh. But wait until Pamela stepped in. Her reaction and the expectation come back to Dappa M. Kenyans could not hold their laughter. The playful banner, the teasing, those random funny moments had fun flooding the comment section saying, "This is the content we sign up for." Some even said the intro should have their own weekly segment because the vibe is just too natural for Dappa M and the Obinna's crew. Riba turned into comedy arena and trust Obinna to turn even simple conversation into viral moment. Today they were recovering all memories in a whole week. Just when Kenyans thought Oga Obinna and Dappa M and Pamela Eli had almost finished us with laughter, boom, the real madness was just getting started. Obinna decided to stir the pot with one expected question left that Dappa M speechless for few seconds. Yes, speechless, and before anyone could recover, Pamela jumped in with response that complete flipped the mood. The situation went from the calm to curiosity in second. The teasing became personal in a funny way, secret almost slap out, and the reaction of Dappa M is pure gold. Kenyans online was typing, replying that type over and over again. And just when you think it is cannot get grace, there is sunshine twist that nobody saw coming. Trust me, the next part is where the real viral moment explodes. And please tell him in the comment section who is your favorite person here in the Riba show, Dappa M, Eli, or Oga Obinna. And I love you. Remember to subscribe, like, comment, positive vibes only. Loves you.
Red.
Kwani unanga hiyo?
No.
Ah, sasa wewe.
Korir, uko na box ya red? Kevo? Davido? Maggie? Oh, sorry.
Nicholas.
Nick? Ones? Jerry? Boxer ya red?
Iziko, kwani
No,
Ah, hizo ni
siziko?
sijasema aziko.
zile mimi sijaiona boxer ya red, naonanga zile una ama nasema zile sambusa ya kitambo, si unazijua?
Ndio hizo tu.
Si underwear.
Eh,
Ile ya red.
Hiyo sambusa.
hizo sambusa.
Ziko kwanza inasika vizuri.
Kuna red, green, blue.
Okay.
Hizo ndio costume, achana na hizi vitu zingine. Costume ni hiyo ya sambusa.
Mbona unaita costume?
Si ni costume ndio jina yake, ama cowboy. Cowboy hiyo sasa ndio ina.
It's called undergarments.
Hapana, ni kisungu tupu.
So yako ni
Zote hizo vitu umesema tulikuwa tunaongelea about gay. Sasa gay iwezi make mtoto.
Sasa ndio tunamaliza hii, ndio turudi kwa gay. Sasa bosi, unapatanga mtoto wewe ndio ulipeana mimba. Msichana huyu anajua tu vizuri hii mimba Dappa M ndiye alinipea. Lakini mtoto amesaliwa Kevo, masikio Kevo, mdomo Davido, mapua Koriri, forehead sijui nani. So unapata huyu msichana wewe ulipeana mimba, lakini si kuna kumwagilia. Ukipeana msichana wa mtu mimba, mwagilia, mtoto atakufanana. Make sure kila wiki mwagilia.
Dappa Man.
Kwa sababu nguvu
Sikiza,
Dappa, Dappa.
inasindananga.
sikiza, sikiza. Unajua
What did we say about thinking and talking? Do you remember? We said?
Think before you talk.
Uh-uh. That's not the way we said it.
Hear and think and
Pamela, tulimwambiaje?
Mi si uniambiangi because mi na think direct.
We said not everything you think.
You talk it.
Moving on swiftly. Hapa nimerealize we have a lot of, hey, ati mtoto anafanana ke. Okay, ngoja. So gays wanakuwaje pregnant, Dapper Man?
Aya, sasa gay wameenda wamefanya tabia mbaya. Obvious watafanya hivyo. Chani control. Nisi think loud. Amefanya hivyo. Ndani. Si bado inaenda kwa nini?
Hapana, hiyo inaenda kwa nurse.
Sinaingilia kwa anus mpaka kwa tumbo.
Language, language, language.
Ile okay. Ile ya msichana inaingia huko kwa ovum huko, si ndio?
Ovum ni nini? Ovum si ni hiyo fluid.
Eh, inaingia kwa umbi ya msichana, kwa msichana, then hii haingii huku, inaingia huku.
Inapasua ovary. Hata msichana ukifanyana naye tabia mbaya nyuma, anashika mimba. Hujaijua.
Nyuma ya msichana ni tofauti na nyuma ya kijana.
Itapata mimba, itaingia.
Bosi inapata mimba?
Itaingia. Kwani inaenda wapi?
Zawadi kidogo ziko useless.
Saa zingine sisi kama wanaume tusifanye kitu tujaambiwa.
Good. Hapo, wachia tu hapo.
Acha niongeze ya mwisho.
Ah, unataka kuharibu?
Ikiharibika haribikie mbele.
Okay.
Chocolate sio ya kupea msichana siku ya nini Valentine. Kuna masiku zao za kuwapea.
So this is the gift I got or I've gotten for 2026 Valentine's. Ice cream, these are biscuits, chocolate. I saw some chocolate here. Yeah, hapa kuna chocolate kadhaa. And a nice cup that naweza tumia of course any day. And the chamdo here, it is a non-alcoholic. Mimi sikulangi hizi ma chocolate na ma biscuits na ma ice cream hizi zote. Mimi naendanga kwa gym, right? So it's unlikely nitakula hizi vitu. Zitakaa nitapeana mazike kwa fridge sijui. So mwenye amenitumania hizi vitu ametembea miguu akaenda Quickmart akaona mimi sasa nafaa ninunuliwe kitu kama hii. Hiyo ndio inaitangwa lack of kweli effort. Mtu hata hanielewi but anafikiria that sasa unajua that mimi naweza mdate or whatever. Men out there or people out there, can everybody learn to put effort into buying presents? Ukinunulia mtu kitu, muelewe ni mtu aina gani kwanza.
So huyu naye alipata mazawadi lakini tena akablast akasema this hizi ni zawadi gani hizi? Umainuliwa anything for Valentine's before? Forget ya jana. So hujainunuliwa anything for Valentine's. Okay, mwanaume amai kutreat.
Yeah.
What did he do? Like the best day. Tell us about your best date that you've ever gone on ama best treat mwanaume amai kufanyia.
Kunilipia rent.
What a short story.
Kunilipia rent.
Okay, apart from kulipa rent, yani siongee juu ya pesa ila kupea sijui lipa rent nini, yani treat.
Hapana.
Hakuna. What's the best treat umaifanyia dem?
Mimi nilimpeleka mahali tukakula ugali kwanza na samaki na kuku, alafu wakaleta ujipawa ilikuwa hapo.
Samaki na kuku.
Kuku ya kienyeji na ugali ya muhogo na samaki.
Samaki pia ilikuwa kienyeji, I presume.
Samaki ilikuwa kienyeji imechomwa iko na njugu na mrenda ndani. Unajua hii ni kitu ya maana sana. Alafu akaleta ujipawa. Alafu sasa afuta hapo hivyo. Huyu msichana nilipeleka kwao ng'ombe. Ndama. Lakini bado akaniwacha.
Uliendea ndama yako?
Ndio napanga saa hata ilisaa. Mama yake alisema akiniona huko miguu sirudi nayo.
Okay. Okay. Sawa. So what do you think of Udem kublast hizi flowers, hizi chocolates and stuff?
Hiyo nayo ilikuwa mbaya. Chukua fanya hivyo.
Oh, niko na nini leo? Lips imekauka. Hata Dapper Man hawezi niambia. Si useme lips imekauka.
Ndio nilikuwa nataka kusema.
But ungeniambia lips zangu zimekauka.
Unajua naye kuambia
Wewe unaangaliaje lips zangu?
mwanaume mwenzako eti
Na wewe unaanza kuangalia lips zangu pia surely.
mbwe boss lips imekauka. Ai.
So unaona huo dem hapo naye number one alifanya makosa because anything that you have been given, especially by your person, you should always accept and appreciate it.
Pamela, who's talking inside you? Nani anaongea ndani ya Pamela huyo? Hebu rudisha Pamela wetu hapa.
Mimi nasema tu the reality, si ndio?
Tena unaniuliza. Mimi ndio reality yako.
So ni hivyo tu.
Nini unataka tu kufight? Pamela is not even fighting with you.
Imagine leo tu niko na zangu, I don't want to fight the man.
Said she don't want to fight. She saw what is here. She no.
So ni hivyo tu like yeah.
Okay. Dappa, unaonaje huyo dem akisema hizo mazawadi kidogo ziko useless?
Saa zingine sisi kama wanaume tusifanye kitu tujaambiwa.
Good. Hapo, wachia tu hapo.
Acha niongeze ya mwisho.
Ah, unataka kuiharibu?
Ikiharibika haribikie mbele.
Okay.
Chocolate sio ya kupea msichana siku ya nini Valentine. Kuna masiku zao za kuwapea. Pengine msichana alikuwa hivyo na hakupata hiyo chocolate.
Ni siku gani ya kupeana chocolate?
Msichana akinyesha, pea hiyo chocolate. Kiramu zinataka chocolate.
Oh. Cramps inataka chocolate?
Wanaumwangwa huku.
Si magnesium from banana?
No, afuta dea nao. Chocolate alafu sasa fuatisa stima.
Actually, you know chocolate ndio inaongeza.
Hapana. Nanye.
Wewe unatumianga nini ukinyesha?
Mimi nikinyesha?
Eh.
Ah, si ugali. Nikianza tu kusikia kiramu zinauma nini nini, napika ugali kubwa sana nakaa nao.
Okay. Okay.
Alafu nalala kwa floor tumbo tupu.
Okay.
Huyo chali alifukuzwanga.
Oh, ule wa asubuhi ule.
Eh, alitoka na eh.
Sio ilikuwa, oh, ule alikuwa anatembea. Hebu cheza hii video.